Rasmi katika shughuli hii ya uhamasishaji wa ibada ya hija iliyoandaliwa na Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija Tanzania, ndugu yetu Bwana Amiri Mkalipa ambaye upo hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Said Muhammad Mtanda. Na inshallah leo umemwakilisha. Mungu ajalie katika siku zijazo, kimpendeza Mungu na wale wenye kufanya maamuzi, siku moja ufike mwenyewe mahala ukiwa katika nafasi hii ambayo umeiwakilisha. Mheshimiwa Rais wa Bi'tha Sheikh Abdullah Talib, Mheshimiwa Katibu wa Mufti wa Tanzania Sheikh Musa bin Hemed bin Juma bin Hemed, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, miongoni mwao ni taasisi za hija za Tanzania bara na visiwani. Ndugu zangu nyote mliohudhuria kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa tumebakiza mada moja tu ambayo ilikuwa ni moja mbili, ilikuwa imebakia mada mbili, lakini ratiba yetu baada ya kutokea kidogo, sio kwamba labda tuone imechelewa au namna gani, hapana, kulikuwa kuna taarifa zilizogongana. Yeye alijulishwa shughuli itaanza saa 9, kwa akawa ameingia kwenye kikao kingine. Alipojulishwa bwana kinaendelea na mashehe wote wamefika, akatoka kule mbio na ametudiriki hapo. Tukushukuru, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Tuliamua kusitisha baadhi ya mambo ili ufike na ndio rais wa Bi'tha aweze kusema na umma huu, ili na wewe upate kusikia ndipo utufungulie. Lakini ziko faida mbalimbali zimeshatolewa na moja umesikia kwa Sheikh Uthman Khamisi. Sheikh Uthman Khamisi ni katika masheikh ambao wana Mwanza wanampenda sana, na raha walionayo Sheikh, nikwambie leo nitoe siri, ni fasaha yako. Yaani ukisema, hata ukisoma aya tu kwa lugha yenyewe ya Kiarabu, watu huhisi kama umesikia umesema nini. Mwenyezi Mungu akuimarishe, Mungu aendelee kukuhifadhi. Salamu za mkoa wa Mwanza. Kwanza ni kuwakaribisha wageni wetu nyote, lakini pili tutangulize kuomba radhi. Inawezekana kuna mapungufu haya na yale, tunaomba radhi sana. Na tatu ni kuwashukuruni kwa kupanga jambo hili katika mkoa wa Mwanza. Tunashukuru sana. Jambo hili tumejulishwa halina wiki moja au mbili, nadhani wiki moja, na maamuzi yenu ya kuichagua Mwanza hamkukosea. Shebalusa yuko hapa, watu wa Geita wako hapa. Mwanza ndio kibla ya kanda ya Ziwa. Hata wale wajukuu zangu wakipaparika kule Bukoba ili waje waemee na wapate vitu vizuri, lazima wapite Mwanza. Na ile serikali mpaka sasa hapa ndio mahbatul wahi, kwamba ukitaka kupanda ndege sharti uje upandie hapa. Kwa Rais Al-Bi'tha haukukosea kuchagua Mwanza. Sisi wana Mwanza tunawaomba wekeni nguvu zaidi kanda ya Ziwa. Kwa hutuba hizi za kina Sheikh Othman Khamisi, wewe mwenyewe Rais Al-Bi'tha, kina Othman Zuberi na wengine, Sheikh Swedi na wengine wengi, zitainua nyoyo za wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa. Hicho kinachosemwa uwezo kanda ya Ziwa kipo, hakijafikiwa. Juhudi hizi ni za kuhakikisha kinafikiwa. Jana nilipata bahati ya kuswali Ijumaa na Rais Al-Bi'tha. Mfano ule umeniathiri sana. Yeye Rais Al-Bi'tha Ni katibu mkuu wa Kamisheni ya Mali Wakfu na Mali ya Amana kule Zanzibar. Na jambo nimelipata, ile wakfu na mali ya amana imeanzishwa 1905. Sio chombo kidogo hicho. 1905. Watu ni wastaarabu toka 1905 wana taasisi. Sasa bahati ni yake, sasa yeye ni katibu mkuu na kwa nafasi hiyo anakuwa rais Beitha pale. Moja ya kazi zao ni kusikiliza mirathi, mambo ya mirathi, talaka na kadhalika na kadhalika. Anasema yeye mwenyewe, nasema akiwepo hapa. Amepata moja ya masiku akafikiwa na kesi. Mzee kafariki, watoto wamefika, mirathi yao igaiwe. Katika mirathi moja ya vitu ni shamba. Fanyika tathmini, shamba lile milioni 200. Sasa wanaulizwa wale watoto, baba yenu amehiji? Sasa hakujaliwa, alikuwa hana uwezo. Huyo ambaye hana uwezo anajadiliwa hapa, shamba lake milioni mia ngapi? Naomba tuseme wote jamani, milioni mia ngapi? Hana uwezo. Sasa wasikilize walioachwa. Sasa kuna mambo mawili. Tunaweza tukatoa kiasi kima cha kumpeleka, cha kumchukua mtu akaenda kumhijia. Chukua milioni 12, 15 hivi akamhijia. Ama mnaweza kulipa kwenye moja ya taasisi moja kwa moja hata milioni 4, 5, wakafanya utaratibu wa kumhijia. Mnasemaje warithi? Sikiliza majibu. Warithi wanasema tuko matumbo mengi, kwa hiyo tugawane tu kabisa, kila mtu achukue cha kwake. Hapa mengine tutajua baadaye. Mswaleni Mtume. Wewe tajiri ulioko hapa, wewe mfanyabiashara ulioko hapa, wewe amili unafanya kazi usiku na mchana, unasema unajiandaa, unaweka mapesa, unanunua viwanja, unanunua nyumba. Fahamu utapoondoka duniani, labda Mungu akusaidie, lakini utakaowaacha watazitazama kwanza nafsi zao, hawatakutazama wewe. Sasa uamsho huu unaokuja tutaelezwa hapa uwezo ni nini. Na nilikuwa napendekeza Sheikh Musa, kama itawapendeza, yako mambo ya uongo yanayosemwa dhidi ya hija. Mimi nadhani Bitha iwe na kazi ya kuyaorodhesha na kuyapatia majibu. Yuko mtu anaambiwa ukienda usiende hija bana. Ukienda hija ukirudi tu unakufa. Ni kama sita Shawwal, kuna watu wanakatazwa wasifunge za Shawwal kwamba ukishafunga mara moja hautaki kuacha maisha yako yote. Uongo. Sasa na hija hivyo, lakini hivi ni sababu gani zilizopelekea huko nyuma Bitha mtufanyie kazi ya kujibu hizi tuhuma za uongo. Hija waende tu watu wazima, kijana bwana bado una mambo mambo hujamaliza na nini, waelezwe, tufafanue. Hivi hija ukenda umezeeka, hayo yani, sisemi kwamba mzee hastahiki kwenda, lakini hayo yanayotakiwa kufanyika kwenye baadhi ya nyakati, ikiwa umri umekwenda, sukari iko, presha iko na kila kitu, utayaweza kama wewe huna nguvu za kiafya? Mambo yote unaweza ukafanya ukaona una relax na nini, lakini itafika mwezi 8 utakiwa kwenda Mina, ushinde Mina, utoke Mina uende Arafa, utoke Arafa uteremke Muzdalifa, chondo kutoka Muzdalifa asubuhi unarudi kule kambini, unataka kwenda zako Jamarati. Una miaka 83 na tezi dume na presha ya kupanda na sukari. Swaleni Mtume. Yako mambo ya uongo yanasemwa, oh tajiri, unaendaje tajiri bado wewe una miaka 30 unaenda Maka kufanya nini bwana? Sasa kuna mambo lazima uyamalize malize. Mambo gani? Amesema Sheikh Uthman Khamisi hapa. Oh, hela yangu chafu. Hela chafu unaolea. Hela chafu hiyo. Hela chafu unanunua kanzu na ndio kanzu hiyo unaswalia. Hela chafu sisi Wasomali tukikufikia unatupa sadaka tukanunue ng'ombe ya Kumswalia Mtume, hela chafu hiyo. Lakini hela chafu inakuwa chafu unapoambiwa toa milioni 15 uende Makka. Sasa hizi darasa na bi'tha yangeorodheshwa yale yote matuhuma ya uongo dhidi ya hija, baki tuna fatwa nyingi. Umemsikia jana Mufti anaeleza walipokuwa kwenye kikao kule Masri juu ile akili mnemba na nini, watu wanavyodanganywa fatwa za uongo. Tunasema Mufti, endeleeni kutoa fatwa, ndio azimio kule, msiogope mkapata ya mambo ya YouTube sijui nini Google na hivi. Bi'tha itusaidie kuondoa hizi tuhuma za uongo dhidi ya hija. Uwezo tunao. Kuna mtu wa Mwanza hapa ana nyumba 7, nyumba 8. Kuna mtu ana migodi. Sisi ni wavuvi. Nilikuwa naambiwa na Rais Mbeitha jana kule Zanzibar, mfano upande wa Pemba, wananchi wote wako 300,000 tu. Wanaenda ndege 4, ndege 3, ndege 2, yani watu 600. Ukisikia ndege 2 watu 600. Mwanza tuko milioni 3 wananchi wote. Katika hao milioni 3 unaweza kusema Waislamu tuko milioni 1,200,000. Haya, wenye uwezo labda 600,000. Tunashindwaje kwenda haji? Serikali yetu, na hapa nitumie nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake. Lakini ishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi toka uhuru mpaka leo, mkoa wa Mwanza umepewa nafasi na kutengenezewa miundombinu ya kutosha. Sisi tuna uwanja hapa, haupo mikoa mingi, ukiondoa Dar es Salaam labda na Kilimanjaro, lakini ile runway ya Mwanza inazidi hata ya Kilimanjaro, kwa sababu sisi ni kilomita 3. Tunaweza kuleta ndege yoyote duniani ikashuka Mwanza. Tunashindwaje sisi wana Mwanza kwa umoja wetu wa taasisi zetu, tukisimama na bidhaa kuhakikisha Waislamu wa Mwanza, Waislamu wa Shinyanga, Waislamu wa Mara, Waislamu wa Geita, Waislamu wa Kagera, tunasimama na ndege linaruka hapa, tumekwenda wote mji mzima kuwashindikiza mahujaji, na siku ya kuwapokea tukaenda mji mzima kuwapokea, na inapunguza gharama. Tunakwenda kukaa Dar es Salaam kwa Sheikh Musa pale wiki, unapata semina ya nini huko pale, umeshaacha biashara zako. Kumbe tukiwa tumejipanga vizuri, wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa, tunaweza kuhudhuria semina hapa Mwanza, na siku ya kusafiri tukaaga, tunatoka majumbani kwetu. Labbaik Allahumma labbaik. Paza sauti yako. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ambaye moyo wake umesisimka naomba asimame. Ambaye amejisikia chochote hiki asimame. Yoyote yule ambaye umejisikia moyo umesisimka, atuseme tena labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Natoa dakika moja, tia nia kama alivyosema Sheikh Othman Khamis. Tia nia, mwambie Mungu kwa baraka ya mkusanyiko huu hapa hakosekani walii min auliya illah. Mwenyezi Mungu usiniue mpaka nikanyage katika haramul maki wal madani. Na ikiwezekana mwaka huu ya Rabbi, wewe ushindi, Mungu hauna majaribio. Mwaka huu tukanyage katika viwanja vya Maka. Asanteni sana. Tukae. Ni pamoja na kuwachangamsheni ili mwili ikae sawa sawa. Nimlete Rais Bi'tha ambaye mimi ni mwenyeji wake, nimekasimiwa na Sheikh Musa na ofisi ya Mufti wa Tanzania kupokea ugeni huu. Na Mheshimiwa Rais Bi'tha, mashekhe wa wilaya za Mwanza walikuwa wamechelewa chelewa baadhi yao. Sheikh wa Misungwi simama kidogo. Sheikh wa Magu simama kidogo. Sheikh wa Kwimba simama kidogo. Na nimewaona wana Sengerema wako hapa. Na kwa mkoa wa Mwanza kule Sengerema imegunduliwa dhahabu. Eneo linaitwaje ile?
Kuna eneo imegunduliwa dhahabu, kile ile itakayojengwa pale itakuwa inashinda migodi yote ya Afrika Mashariki. Lazima twende tukachukue vitalo kule, lazima twende Maka kwa fedha zetu, na ule uwezo utengenezwe vizuri, kwa maana uwezo sio mpaka uwe nazo hela wewe, lakini je, una uwezo hata wa kukomvisi kumfuata Sheikh Musa bwana, nataka kwenda hija, akushike mkono? Huo nao ni uwezo. Ukifasiri juu juu utashindwa. Qur'ani ina vitu vingi shekhe, man istataa, lazima ujue una uwezo hata na tumeanza fatwa Sheikh Musa kwamba wewe unajua hija ya kuomba omba haifai. Wewe nani kakwambia habari? Hawa mashehe wote wanaenda Maka, watu wake hata 100 mfukoni, wengine watu wanapelekwa tu. Ni uwezo kwamba ana uwezo. Sasa uwezo ulionao Sheikh Athmani Hamisi unakubalika na matajiri watano sita, unashindwaje kuambia nipeleke Maka? Wewe shehe wa kata una misikiti 10, una matajiri kwenye kata yako, bado umeshindwa kuwashawishi matajiri. Jamani, mnaongozwa na shekhe ambaye hajahiji, mnaongozwa na shekhe wa kata ambaye hajatimiza nguzo katika zile nguzo tano za Uislamu, na wewe unakaa unalalamika, Sheikh Musa, kuna nafasi huko BAKWATA na sisi mtupeleke huko. Maana yake hujajitambua. Ile kauli mbiu ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea, hujaishika. Shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, naona analalamika. Yaani shehe wa wilaya analalamika, shehe wa mkoa analalamika, Waislamu wanalalamika. Hatuwezi kuishi watu wa namna hiyo. Tutie azma, tuseme tumeazimia, tutamke wote, tumeazimia, tumetia nia, Mungu atuwezeshe kuhiji. Tutie nia, tuhakikishe kwamba tunahiji, na hawa wazee tuwafute jasho. Wameacha familia, kwa ratiba yao hiyo watatumia wiki 2 wako huku. Hao wamezoea kula vitu vingine kabisa. Mimi nilienda Zanzibar mchana tukala pale vizuri na nini. Usiku mwenyeji wangu akaniambia, Sheikh, karibu tupate chai. Nikashtuka. Chai? Nikamwambia chai Sheikh. Ingia pale bajia nini. Sasa mimi nimekufa. Bila ugali mimi baba haendi. Sasa hao wenyewe wametoka kule, wamekuja huku, wanakuja kula vitu ambavyo hawakuvizoea maskini, lakini wamekubali kwa ajili ya Allah. Sasa tuwaunge mkono, tuwaunge mkono, wafurahi, wasikie huko Mwanza, Shinyanga tumepata watu wanaosafiri kwenda haji. Wenyewe hawakuja kuitangazia taasisi yoyote. Kila taasisi itafanya yenyewe kwa wakati wake. Wao wamekuja kuitangaza kitu kinachoitwa hija basi, ili watoke kwenye dhima. Wazee wetu wametuachia nafasi 25,000. Wao wakifa, kina Sheikh Abdullah Talib, kina Sheikh Musa, watawajibu nini kina Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi? Tulipigana sisi tukasimamia hija Tanzania, tukaacha nafasi 25,000. Nyie mmesimamia hija, mmefeli. Saudia imekaa imesema Indonesia wanapoteza nafasi, Nigeria wanapoteza nafasi, tunachukua 10,000. Mmepunguziwa. Hapa wanapigania akhira yao hawa. Wawe na majibu ya kuwajibu wazee wetu, mashaka zetu, na majibu ya kumjibu Mungu. Tuwasaidie. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Inshallah. Rais Mbetha, sasa nichukue nafasi hii mimi kukukaribisha wewe, na kwa kuwa mgeni rasmi Bwana Amiri Mkalipa, pamoja na mengine, hizi ni akhlaqul Muhammadia. Vijana kama hawa, na tunamshukuru Rais anapowapa nafasi vijana kama hawa, anafanya jambo jema sana. Na nimefurahi ule mpango wake Rais, sasa hivi hata wakuu wa wilaya anawainua. Wanakuwa mkuu wa mkoa. Nzuri sana ile. Na tuwe na utulivu, kwa maana mpaka mwisho kutafanyika dua kubwa ya kuiombea nchi. Hapa tunaombea uchaguzi, tutaiombea nchi, kwa sababu hata tunayafanya kwa sababu nchi ina amani, nchi ina utulivu. Lakini kumwombea rais, tunamwombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutamwombea rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yako maneno maneno, hao unajua kipindi cha uchaguzi, kwa nini muombea hao na hao ni wagombea? Ndio marais sasa. Tuelewane vizuri. Asitoke mtu akatafsiri vingine. Oh, kwa nini mnajipendekeza chawa? Ndio. Kwani ukiwa chawa kwa rais kuna shida gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia at-targhibu linnasi nisfu al-aqli. Kujipendekeza kwa watu ni nusu ya akili. Zinduka wewe. Sasa kujipendekeza kwa mtu wa kawaida ni nusu ya akili, kwa rais. Na hapa tujipendekeze, tunafanya haki, ni haki yao kuwaombea.
Kwa sasa wao ndio Rais Samia ndio rais wa nchi, Rais Hussein ndio rais wa Zanzibar kwa sasa. Mpaka anakwenda kwenye uchaguzi ni rais, ndio ana dhamana ya kutulinda. Sasa sisi tunakuwa ndio wazimu mkusanyiko wa watu zaidi ya 1000 huu, tuondoke bila kuombea Mungu. Tuombee Mungu na tuombee mafanikio na tuiombee nchi yetu utulivu, amani na sote tuwe wenye mshikamano wa kutosha. Kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa kwako Rais, hadhara hii sasa ni yako, uzungumze wewe mwenyewe na ikupendeze kumleta mgeni rasmi. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu.